Kuna mtu muhimu sana nilikuwa namwahi.
Mtu gani? Huyo mtu gani ambaye alifanya usile chakula?
Cha muhimu labda ungeuliza alikuwa na ujumbe upi kwangu
Haya, niambie ujumbe gani?
kuhusu babangu. Babangu mzazi.
Tima anachouliza ni kwamba vipi kuhusiana na baba kujishughulisha kuhusiana na mahesabu, au hajui kabisa mambo ya mahesabu eh?
Yeye tena huyo anafuatilizia kila shilingi, ila kwa leo tu ndo nafanya mahesabu peke yangu.
Kwa nini ufanye wewe mwenyewe? Yuko wapi yeye?
Si unajua babako ni mtu mzima, ana shughuli zake za hapa na pale, kwa hiyo ndo iko hivyo.
Jamani, hivi kuna shughuli gani tena muhimu kuliko hii biashara yenu?
Ni kweli, unajua wiki nzima hii tuko dukani, lakini ikifika Jumapili yeye anapenda sana kufanya shughuli zake.
Okay, hapo tumekupata, lakini ni shughuli gani hizo? Ameenda wapi?
Sidi, mimi nadhani sisi tumekuja hapa kwa ajili yako wewe na baba. Nadhani mzee alitakiwa awepo hapa sasa hivi.
Hata hajaenda mbali, yuko humu. Si unajua tena babako tena kwa vikao. Si atakuwa eti Carlos, si atakuwa ameenda kwenye nini kwa kikao sio?
Cha wazee.
Nadhani kitakuwa cha wazee. Unajua babako toka tumeanza hizi biashara, yani amekuwa ni mtu wa kuhitajika mara huku mara huku kutafutwa. Kwa hiyo yuko bize bize kwa kiasi fulani. Nadhani ndio maana hapatikaniki.
Haya basi, haina shida, tutawasiliana juu ya hilo. Kata simu mara moja, naona kuna mtu ana umuhimu na mimi hapa mara moja.
Tima, Tima, Tima. Please tafadhali naomba uwe mstaarabu.
Okay. Umenikumbuka? Najua umenikumbuka sasa. Naitwa Tima, mtoto wa Kashaulo. Nilikuja hapa kitambo kidogo kumuulizia babangu, nadhani umenikumbuka sasa. Hivi nikuulize, umemfanya nini mzee wangu mpaka kumpagawisha na kumfanya amsahau mke wake na kumhangaisha? Unajua mangapi wamepitia wale? Eh? Unaacha kutafuta kijana mwenzio mdogo akakuoa akakustiri kukuweka ndani, unaenda kuangalia na ule mzee. Tafuta wa sampuli yako.
Kama huyu wako au?
Anasemaje huyu?
Baby, hapana.
Unamsikia alivyo mpumbavu? Anasemaje huyu?
Easy.
Unasemaje wewe mjinga? Unasemaje?
Kama huyu wako.
Niachie Devi.
Baby, hapana.
Naomba uniachie. Naomba uniachie.
Okay, tulia basi.
Niachie nimuonyeshe. Hawezi kuleta dharau kiasi hiki.
Zungumza naye.
Kashaulo mimi sijamtongoza. Yeye babako aliona kitu kwangu na ndio maana akanifuata. Vile vile ambavyo huyu wa kwako kama anaona kuna kitu ambacho wewe huna mie nacho, atakuja mwenyewe kama nyuki wa asali.
Unamsikia? Unamsikia Devi?
Baby, baby, no, calm down.
Devi niache nimuonyeshe.
Hapana. No, no, no.
Unamsikia? Niachie Devi, please.
Baby, baby please.
Naomba niachie.
Tulia. Kwani si anazungumza kwa maneno?